Hapa kupata uhuru na sasa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano ni kwa sababu ya umoja wetu. Sasa sisi kwenye siasa kitu kikubwa sana ni unafiki, dharau, viburi vinatukwamisha sana kufikisha malengo yetu katika maisha yetu ya kisiasa na katika maisha yetu ya kawaida. Duniani wanasema, nilikuwa naongea mtu mmoja akasema kuna vitu vikubwa vitatu muhimu sana pamoja na mambo mengine, kwa hiyo tuweze kuendelea na kufika tunakotaka kufika. Binadamu anatarajiwa uwe na nidhamu, uwe una bidii na uwe mwaminifu. Sisi moyo, vitu hivi vinaongoza kila mahali, hata kwenye huu mpango ambao tunatarajia kuufanya, discipline yetu inatakiwa sana, nidhamu yetu inahitajika sana, uaminifu wetu unahitajika sana. Mara nyingi watu wetu wanakata tamaa kuchangia kwa sababu wanapokosa transparency kwenye miradi yetu. Sisi moyo. Lakini zaidi nyingine, nyinyi kama wanawake, kazi yenu kubwa ni kukisemea chama na viongozi sahihi katika nchi. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, kuna mambo mengi anayafanya makubwa, na tunasema nguvu ya mfalme ni watu wake. Kwa mheshimiwa mwenyekiti wa UWT mkoa, nyinyi kama jeshi la wanawake, hebu jaribuni kumuunga mwenzenu mkono kwa juhudi anazozifanya. Nguvu ya mfalme anayoita kutoka kwa wananchi wake ni kumpa moyo kutambua kazi anazozifanya. Sasa hivi kumekuwa na lugha, kila mtu anasimama anazungumza vitu hivi kidogo sio nzuri, na sisi kama viongozi kuendelea kujibizana kwenye majukwaa tunawachanganya wananchi. Lakini cha msingi tu ni kujua kwamba Mama Samia Suluhu Hassan hajaenda kukopa mikopo ile kama mtu binafsi, imeenda kukopa serikali, na serikali inachukua fedha kwenye taasisi za kimataifa, ni process. Nafikiri jambo hili kwanza la kitaalamu sana. Mheshimiwa Hasunga ndio mtu wa mahesabu. Jambo hili singetokea hata tusilizungumza hata kulizungumza. Jambo hili ni very technical, inabidi nyie wataalamu waje mtaje kusemea. Kwa Mheshimiwa Hasunga, mikopo ya nchi inapitia bungeni. Mnapopitisha bajeti inasema kutakuwa na mapato na matumizi. Mapato wanazungumza kodi za ndani, wanazungumza forodha, penalties na vitu vingine, lakini mnatuambia kwamba bajeti zenu za deficit kutakuwa na mikopo yenye masharti nafuu. Sasa masharti nafuu hawataji kwamba watakopa kwa nani na mikopo mingine. Sasa huu ni miongoni mwa mikopo ambayo serikali inakopa ili kwenda kufidia deficit ile. Na duniani, ndugu zangu, hakuna biashara ambazo hazifanyiki bila mikopo. Iwe nchi, watu binafsi wanakopa. Na jingine ni kwamba nchi inapokwenda kukopa, vipo vyombo vya kitaalamu vya kimataifa vinavyofanya uchunguzi, evaluation ya kujua chumi za serikali zikoje, kwamba wewe kama unakopesheka ama ukopesheka. Ukisoma humu kwenye makaratasi inaonyesha kwamba mwezi wa 8 shirika moja la Moody's lilifanya utafiti wa nchi za Afrika, ikaona Tanzania inakopesheka kuliko nchi zingine nyingi zikiwepo South Africa, Nigeria, Kenya, Rwanda na zingine. Kwa wewe kukopa pale tu, unakopa baada ya kuwa umecomply mahitaji requirements za nchi, kwa hiyo unakopesheka. Kwa hiyo swala si ukubwa wa deni, swala je, unaweza kukopesheka? Tanzania ndio inakopesheka. Sasa haya maneno haya mengine tuachie wataalamu watusaidie, lakini nchi inakwenda na viongozi wetu wamevaa suti hapo, maana nchi inaenda. Tuache wataalamu watusaidie, lakini nchi inakwenda na amani ipo, tuwe na matumaini, tumsemee Mheshimiwa Rais. Na hela za COVID hizi sio COVID, alituita wote nchi nzima, wabunge kuwepo na sisi viongozi, tumepata pesa hizi zinakwenda kutatua changamoto zinazosababisha COVID. Kwamba jamani, moja ya vitu ambavyo Nini ni msongamano wa watu wapi? Mashuleni tukajenga madarasa. Tunataka tunawe, tufanye nini? Wapi maji? Zikaenda kwenye maji, zimeenda kila neno kwenye kweli, na tumeelezwa pale na baadhi ya viongozi ambao tunawasikia wanasema walipewa nafasi ya kusalimia, wakampa pongezi, wakaipa pongezi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ni serikali ya CCM na kumpa amani. Na hiyo mimi UWT muwe watu mnajifunza, mueleze wananchi wenzenu, wanawake wenzenu juu ya mambo mazuri ya nchi yanayoenda kufanyika.